Na nini chanzo cha mgogoro huo baina ya hizi nchi mbili, Palestina na Israeli?
Ya, labda kwa kusahisha, sio nchi mbili, ni mataifa.
Mataifa.
Ya, kama ilivyo taifa la Zanzibar na taifa la Tanganyika yanatengeneza nchi moja ya Tanzania. Hali kadhalika kule Israeli ambayo wakati mwingine inaitwa Palestina ni mataifa mawili, taifa la Wayahudi na taifa la Palestina ndani ya nchi moja. Sasa nikijibu swali lako kuhusu chanzo cha mgogoro ni kwamba wote hawa ni watoto wa Ibrahimu. Kadri ya namna duru mbalimbali za kimataifa zinavyoamini ni kwamba Wayahudi ni watoto wa Ishmaeli na I mean, ni watoto wa Isaka, na hawa wa Palestina na Waarabu kwa ujumla ni watoto wa Ishmaeli. Unakumbuka ni watoto wote wa Sara na yule kijakazi. Wengi wanaamini vitu kama hivyo, lakini zaidi sana ni kwamba Wayahudi wamekuwa wakiamini kwa muda mrefu kwamba Israeli ni nchi yao kwa sababu walipewa na Mungu. Unakumbuka ile historia ya Ibrahim kuanzia sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo. Mungu anamwambia ondoka katika nchi yako ya baba zako na nini, na nitakupeleka katika nchi ambayo uzao wako utairithi. Hali kadhalika sasa, kuanzia hapo Wayahudi wamekuwa wakiclaim kwamba Israel ni nchi yao ya urithi na kwa sababu mbalimbali. Moja, kwa sababu ndio chanzo cha historia yao. Pili, kwa sababu baraka zote ambazo aliziahidi Mungu kupitia Ibrahimu na kupitia wale mababa wengine kwa nchi ya Israeli, Waisraeli wanaamini kwamba ile ndio sasa ndio ukamilifu wa nani, ukamilifu wa utaifa wao. Na tatu, Israeli kwao ina invoke nyakati za mwisho, nyakati za kimasiha kwao. Sasa kwa Wapalestina ni kwamba ile nchi wamekuwa wakiikalia kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana tuseme zaidi ya miaka 1000 wamekuwa wakiikalia ile nchi, kwa sababu unakumbuka kipindi fulani Yesu alitabiri kuhusu kuharibika kwa nani, kuharibika kwa kuvunjwa kwa hekalu na kupotea kwa taifa la Waisraeli. Ukisoma kwa mfano Injili ya Mathayo sura ya 23 24, basi unaona kwamba kuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa muda mrefu sana Wayahudi hawakuwa katika nchi ya Israeli. Hiyo nchi imekuwa ikikaliwa na watu wengine, na mmoja hao watu ni Wapalestina ambao wako mpaka sasa hivi. Sasa mwaka 1948 nchi ya Israeli ilitangazwa kuwa taifa huru na Umoja wa Mataifa uliitambua. Sasa kuja kwa Waisraeli
Na kipindi hicho walikuwa wa Palestina ndio wanakaa katika
kipindi hicho ya kulikuwa na Wapalestina, lakini ilikuwa bado sio taifa ambalo linatambulika. Huko mbeleni nitaelezea hii historia vizuri juu ya nani nani wamekuwa wakiikalia hiyo nchi mpaka sasa hivi. Sasa haya mataifa mawili yanaleta mgongano mkubwa sana wa mambo mbalimbali ya kiimani zaidi sana kati ya Wayahudi na Wapalestina Waislamu.
Palestina.
Wapalestina ama Waislamu wote duniani ambao wamejenga msikiti katika ile sehemu ambayo Wayahudi wanaamini kwamba Mfalme Sulemani alijenga hekalu la kwanza na la pili, lakini yale mahekalu yote yalibomolewa. Kwa sasa pale kuna msikiti wa Al-Aqsa, na Waislamu wanaamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipanda mpaka mbingu ya saba kwa farasi mweupe, akaenda akapewa Quran tukufu. Sasa ukiacha miji ile miwili ya Maka na Medina, mji wa Yerusalemu kwa Waislamu ni mji wa tatu kwa utakatifu, na Waislamu wengi huwa wanafika pale Jerusalem, hiyo sehemu Al-Aqsa Mosque, kwenye msikiti wa Al-Aqsa kuhiji na kufanya ibada. Lakini kumbuka ndio hiyo hiyo sehemu ambayo Wayahudi wanaamini kwamba ile hekalu la Suleimani lilijengwa pale. Sasa unaona huo mgongano uliopo baina ya hao watu ni kwamba pamoja na claim ya kwamba hii ardhi ni ya kwetu, lakini ile ardhi pia ina significance ya kidini. Kwa hiyo sasa huu mgogoro ndio maana unavuta tension na ni zaidi ya haya mataifa ya Wayahudi na Wapalestina, inavuta Waislamu wengine pia, hasa wale wanaozunguka ile nchi, kwa mfano Jordan, Syria, Lebanon, Misri na nchi nyingine za Kiislamu, kwa sababu zinaitazama Israeli kama nchi ambayo ni ya utakatifu kwao. Lakini kwa Wayahudi Wayahudi kwa sababu wao wana connection zaidi na Wakristo ambao wanatazama Israeli kama nchi ya utakatifu kwao, kwa sababu Kristo alizaliwa na kufa pale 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 Yerusalemu.
Nini shauku ya kutaka kuielezea historia hii ya Israeli?
Swali zuri. Kama ulivyosema kwenye utangulizi, mwaka 2019 nilipata bahati na ninamshukuru Mungu ya kutembelea nchi takatifu. Sasa baada ya kufika kule, nilikuta vitu ambavyo ni kama vimehuisha ari yangu ya kupenda kusoma Biblia.